Safi tu.
Umeshuhudia leo game nzuri Tanzania dhidi ya Mauritania na kubahatika kushinda goli 1-0, bao lilofungwa na Shomari Kapombe. Unazungumziaje mchezo huu kwa ujumla?
Mechi tumeiangalia ni mzuri, na Mauritania kama unavyoona ni taifa dogo kimpira, lakini wana vijana ambao ni professional, unaona wanakuwa kiuchezaji, na ndio maana Mauritania walikuwa wanacheza kitimu zaidi, na ndio maana hata Taifa Stars timu yetu tulipata shida kwenda kuifungua beki yao, lakini uwezo wa wachezaji wetu wakubwa professional, umeona tumetumia mbinu kipindi cha pili tumeweza kupata goli angalau kama ni goli moja, lakini tunaangalia tunasonga mbele na tunaongoza kundi. Lakini tusiwadharau Mauritania kwa sababu wametukuja kuonyesha mpira ambao wamefundishwa na kocha wao. Wamecheza kwa utulivu na wamecheza kuiheshimu Taifa Stars, na wameona kama timu ya taifa wako katika uwanja wao Benjamin Mkapa, na uwanja wa Benjamin Mkapa unajulikana. Kwa hiyo kuwapongeza kwanza Mauritania, wamecheza vizuri, wachezaji wao wana vipaji vikubwa sana, ni wachezaji ambao wanacheza kitimu, lakini wamekutana na timu ya aina gani? Ni timu ambayo ni professional, wachezaji wakubwa. Ukimwangalia Shomari Kapombe, ukimwangalia Shabalala, ukimwangalia Baka, ukimwangalia pia Yusuf Wagoma, lakini ukimwangalia nani Feisal Salum Feitoto, ni wachezaji ambao washakutana na mishkosuko kibao tu, na ni wachezaji ambao wanaamua mechi kwa dakika yoyote, na ndio maana hata goli tumefunga katika dakika ya 87, bado dakika 3 mpira uende mwisho. Kwa hiyo ni timu ambayo ina wachezaji professional, na ni wachezaji ambao dakika yoyote wanaweza kwenda kuamua maamuzi. Kwa hiyo sisi yote kwa yote tunawapongeza wachezaji wetu, tunapongeza benchi la ufundi, na pia sisi mashabiki tunafarijika kuona timu yetu ya taifa, Taifa Stars, inafanya uzuri katika kombe hili la CHAN inachezeka katika ardhi ya Afrika Mashariki na Kati. Tunatakiwa sasa sisi katika Afrika Mashariki na Kati wakubwa ni sisi Taifa Stars. Kwa hiyo ni lazima kombe libaki katika nchi ya Afrika Mashariki na Kati, hususan Tanzania. Kwa hiyo wapambanaji tunao na wachezaji tunao, lakini pia mashabiki pia tunao wa kwenda kuhamasisha. Kwa hiyo mimi yote kwa yote niwatake tu wa Tanzania tujitokeze kwa wingi, kwa sababu ukiangalia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kama leo ametoa tiketi zaidi ya 10,000 kwa kuja kuishuhudia timu yetu. Kwa hiyo hizi gharama anazozitoa Mama Samia Suluhu Hassan kwenye goli milioni 10, kwenye mashabiki pia tunapata flavor yake. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wa Tanzania tujitokeze kwa wingi ili tumuunge mkono mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia tuwaunge mkono vijana wetu. Mimi naamini leo timu ya taifa leo imecheza kwa jasho na damu. Yaani walikuwa wanajua mashabiki wa Tanzania ni wengi, na sisi tunawakilisha Tanzania. Kwa hiyo ndio maana wachezaji wamejitoa tena kwa nguvu zote, kwa damu zote, hawakuangalia hii ni Simba, hii ni Yanga. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wamejitoa kwa 100%. Kwa hiyo sasa kilichobaki ni sisi mashabiki, na sisi mashabiki tunasema tuko tayari kusaidiana kwa vyovyote, hata kama ni kwa mganga, ili kombe libaki Tanzania.
Yanga.
Uwezo huo upo. Yaani sisi tutashangilia, lakini pia tutakwenda. Unajua Watanzania ni wengi, Watanzania ni wengi, tuna uwezo wa kuonyesha kile chetu. Sisi tunawaahidi wachezaji tunawaahidi ili kombe linabaki Tanzania.
Kuna tukio baada ya Shomari Kapombe kushinda goli alikwenda kushangilia na Mohamed Hussein, wakawa kama wanacheza lege, watu wanaweka tafsiri kwamba wameagana.
Ni kweli Mohamed Hussein na Shabalala ni familia, ni familia. Mohamed Hussein pamoja na Kapombe ni familia ya Simba Sports Club, na pia wameishi katika Simba miaka mingi. Ukiangalia wachezaji wana takriban miaka 10 pengine wanaonana katika Simba Sports Club. Kwa hiyo leo hii ukimwangalia nani Shabalala ameenda Yanga Africa, amemtangaza jana, lakini Kapombe amebaki. Kwa hiyo ile kushangilia ameenda kumpa zawadi kwa sababu jana juzi nani Shabalala alishinda goli. Kwa hiyo leo kamlipa. Kwa hiyo akamwambia bwana, tumeagana. Kwa hiyo unidai na mimi sikudai. Kwa hiyo inawezekana na yeye mwenyewe akishafikia umri akaenda kuchukua pension, akaenda kule Yanga akaenda akachukua pension.
Kwa hiyo Yanga wanachukua pension.
Ni timu ya kuchukua pension. Kwa hiyo ukizeeka huku Simba unaenda kuchukua pension yako Yanga.
Shabalala amecheza miaka 11.
Unasemaje?
Shabalala amecheza miaka 11 Simba.
Bado. Akifikia umri wa kustafu, ataenda kustafia Yanga kuchukua pension yake. Yani Simba ni mfano kama wa Ulaya. Ulaya mchezaji akistafu anaenda China. Hapa Tanzania mchezaji akistafu anaenda Yanga. Kule Ulaya mchezaji Anaenda China, ila hapa mchezaji akistaafu anaenda Yanga.
Shukuru.
Asante, asante.
Mama. Ehe, ni gani la mama?
Mambo?
Mzuka.
Unaitwa nani?
Baba yako sio redu.
Unatokea wapi?
Natokea Chuga mama.
Umetokea Sugar League?
Chuga mama yenyewe nimetokea jana yenyewe hadi soli imeisha yenyewe nadhani ni gani?
Kwa ajili ya kuja kuiangalia timu ya taifa.
Imeisha fanya si ndio wakubwa hapana yenyewe abwako yenyewe.
Mbio mbio angiri.
Inaeleweka.
Mechi ya kwanza mjabahatika kuangalia.
Moyo mechi ya kwanza yenyewe tulikuwa huko ni gani yenyewe tulikuwa tuko ni gani yenyewe manta huko Mapolo yenyewe tunaelewa. Tukadekerea yenyewe kwa kideo.
Public unaona yenyewe mbaya
Yenyewe ile kwanza yenyewe ilikuwa ni level kwanza kwa yenyewe kuna hiyo vibe moja hivi. Ni balaa tu yenyewe tunaelewa.
fulula
Mmeonaje leo mechi?
Kwanza leo yenyewe kwanza tumeenjoy kinyama. One yenyewe kwanza tanzite kanigata manjoksi hapa ni gani?
Yeah.
Inaeleweka yenyewe tuko live kwamba yenyewe si hapa ni wabwaku wakubwa hapana wanene.
Haina mbele kwenye moja.
Hakuna kwamba yenyewe hakunaga kama si. Yaani ni inaeleweka.
Hapo unajua nini? Hapo unajua nini mboro? Unaambiwa Yesu ni Bwana lakini usimuite baby.
Na kwenye msiba tusahau kachumbari.
Imeisha hiyo.
Imeisha hiyo.
Unawaambiaje Watanzania ambao hawajabahatika kupata vibe?
Waje Jumamosi.
Wanakosaje sasa hiyo Jumamosi yenyewe?
Waje Jumamosi ni ngaa.
Mbio mbio mwendo wa ngiri kwanza watu ni ngaa yenyewe watu ni hao hapo. Wakipelea tunabeba hata kwenye defender. Tunaelewa? Watu wenyewe ni ngaa yenyewe kwanza ieleweke kwanza hapa ni gani?
Sio kwamba tueleweke.
Kwanza yenyewe tumekuja kwamba yenyewe ni gani kwanza na ndege. Ili uelewe kwamba yenyewe kwanza ni mambo mbaya.
Mbio mbio wenyewe si unaona wenyewe. Unajua huyo ni atoa nani? OMMY Dimpoz.
Unawaambiaje watu wa A-Town?
Itaoni kwanza yenyewe si ndio ni gani? Raia kwanza yenyewe waje kwa kuzidi ni gani yenyewe?
Ommy Dimpoz, huyu chali anachana mbaya hapa Kasizi.
Sio yenyewe tumetoka Chuga sio kwamba ni gani? Tumetifimba hapa ni gani? Kwa hiyo kama alikosa mbio mbio wa ni gani yenyewe watifimba hapa ni gani?
Wangiri.
Mmeshuka na ndege.
Si unaona wenyewe tumeshuka na kioriori mbio mbio.
Na kioriori ya mtu sabenyo.
Ni zui, ni harufu ya tairi tu.
Tuna menyo hapo fanya kwanyo. Wenye tuna ni gani?
Kwanza mulikie kwanza chalini mbaya tu kwanza.
Yenyewe inaeleweka, yenyewe inaeleweka.
Basi mimi niwatakie wakati mwema.
Imeisha na yeye pia la mama.
Haina kwere sasa sikia la mama. Ila mama ulishushwa na ndoano. Wewe ulizaliwa ulishushwa na ndoano.
Nilishushwa na ndoa.
Ndio maana nimekunyaka.
Betilo.